Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, ni wakaribishe kwa siku nzuri, siku mpya, siku ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu. Ametupa neema na kibali cha kuweza kusimama. Ninajua Mungu amefanya mambo mema katika maisha yako, amekulinda, amekustawisha, amekupa baraka za kimwili na baraka za kiroho. Hata kufika siku hii ya leo ni neema ya kutosha sana katika maisha ya mwanadamu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru na kumuinua kwa sababu yeye anastahili, anastahili sifa, anastahili heshima na anastahili amani zote, kwa sababu vyote vimetokana na kazi ya mikono yake. Kila mmoja katika ulimwengu huu ni muhimu akamshukuru Mungu kwa jinsi ilivyo mapana na marefu, kwa jinsi ilivyo makuu matendo yake duniani na mbinguni, kwa sababu ametujalia heri, ametujalia sisi kuwa hivi tulivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, sisi si wakamilifu, sisi ni watenda dhambi, watu tusiostahili. Lakini neema yake imekuja kwa njia ya Yesu Kristo kutukubali, kutulipia dhambi na kutupatanisha na Mungu, ili tuendelee kusimama, ili tuendelee kumuona Mungu. Karibu sana siku ya leo katika mafundisho haya ambayo yanakujia kwa kupitia YouTube channel hii, kwa njia moja au nyingine kuimarishana katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Lazima tuzungumze na tufundishane habari za Mungu ili kuimarisha maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya tumaini na maisha yetu ya kiimani. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia mafundisho na mahubiri haya. Mungu akubariki na kukuinua sana, afungue maisha yako ya kimwili na maisha yako ya rohoni. Leo imempendeza Mungu sana kuja na somo zuri, somo ambalo linampendeza Mungu, ambalo linatoka katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Somo zuri kabisa ambalo tutaenda kujifunza kutoka kitabu kile cha Kutoka, sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 14. Nitakwenda kusoma ili tuweze kufundishana. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Aya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wakawatese kwa mizigo yao, na wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao waliwachukia kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatusimulia juu ya habari ya maisha ya wana wa Israeli walipokuwa watumwa katika nchi ya Misri, jinsi ambavyo Waisraeli walipokuwa katika mji ule wa utumwa wao, Biblia inasema waliendelea kuzaana na kuongezeka. Maana yake walikuwa ni watu ambao licha ya kwamba wangekuwa katika hali ya utumwa, mahali ambapo hakuna unafuu na uhuru, lakini Biblia inasema mahali pale waliongezeka, walikuwa wengi, tena walionekana watu wenye nguvu. Ili lilimtisha sana Farao ambaye Biblia inasema yeye hakumjua Yusufu. Farao huyu yeye Rameses alikuja baada ya Farao yule wa kwanza ambaye alikuwa akimuinua Yusufu na watu wake na kuwafanya kuwa watu wa jamii moja na wana wa Misri. Lakini baada ya Rameses kuja katika ile nchi ya Misri, yeye Biblia inasema hakumjua Yusufu. Ndipo alipoona hali ya wana wa Israeli ikiwa nzuri, wana hali nzuri, wanaongezeka tena wanaonekana watu wenye nguvu kuliko Wale wenyeji wa nchi. Jambo hili lilikuwa tofauti sana, kuona watumwa, kuona watu ambao ni wafungwa wanastawi kuliko wenyeji, kuliko maaskari, kuliko watu wa nchi wenyeji. Ndipo mfalme akajiuliza, kwa nini hawa watu wastawi waongezeke kiasi hiki na sisi itaonekana sisi kupungua, na watatutawala au kuungana na maadui zetu na kutushinda na kutoka katika nchi hii. Lakini Biblia inasema alipokuwa akawaongezea namna ya mizigo au namna ya utumwa, ndivyo wana wa Israeli walivyokuwa wakiendelea kuenea na kuzidi sana. Leo Mungu anatupa neno zuri ambalo tutaenda kujifunza, au neno zuri ambalo Mungu anazungumza pamoja nasi. Mungu, Biblia au neno kuu ambalo tutaenda kujifunza, Mungu anakustawisha hata katika nyakati ngumu au katika vipindi vigumu. Mungu anakustawisha hata katika magumu au vipindi vigumu. Hili ndilo neno ambalo linampendeza Mungu leo twende kujifunza. Mara nyingi maisha ya mwanadamu, kila mmoja mmoja ana mapito yake. Ni vigumu sana kukuta mtu akaanza maisha mazuri na kuendelea. Labda ameanza tu akakuta maisha ya familia au maisha ya mtu ni mazuri tu, akaendelea na maisha hayo mpaka maisha hajapitia magumu. Ni wachache sana wa watu wa namna hiyo, lakini wengi wa watu watakwambia jinsi walivyo struggle katika maisha kadhaa, mapito yao waliopitia, jinsi ambavyo wameng'ang'ana, jinsi ambavyo walijitutumua, jinsi ambavyo walijituma katika maisha ili kufikia pale ambapo walitaka kufikia. Tazama, Biblia inatusimulia jinsi wana wa Israeli walipokuwa katika nyakati ngumu au walipokuwa katika vipindi vigumu ndani ya utumwa, waliweza kustawi. Sasa kwa nini Mungu anakustawisha katika nyakati ngumu au vipindi vigumu unavyovipitia? Ndilo ambalo tunaenda kujifunza katika mwendelezo wa somo hili zuri, kwamba Mungu anakustawisha hata katika magumu au katika vipindi vigumu. Baada ya Waisraeli kumwasi Mungu, Mungu aliwaacha wawe watumwa au makoloni wa nchi zenye nguvu. Na moja kati ya nchi zenye nguvu kwa wakati huo ilikuwa ni Misri, ambayo baada ya utawala wa Ashuru, basi Misri ilionekana ndilo taifa lenye nguvu, na wao walikuwa wakiwakomboa watu, makabila au mataifa tofauti tofauti kutoka katika mikono ya Waashuru. Maana Waashuru wao walikuwa wakiwatumikisha watu kwa namna tofauti tofauti, lakini baadaye Misri wakaja kukomboa. Maana ukisoma katika historia, Misri na Israeli na nchi zingine za Gaza na Palestina ni ndugu. Ukisoma katika familia ile ya uzao wa kwanza wa kina Enoch, wa kina nani, utakuta ni ndugu. Sasa baada ya ukombozi huo, wao waliwachukua wa Misri baada ya kumwasi Mungu na Waisraeli, na Waisraeli wakawa watumwa wa nchi ya Misri. Sasa Biblia inasema Waisraeli waliongezeka, walistawi katikati ya utumwa, walistawi katikati ya mateso, walistawi na wakaonekana kuwa watu wenye nguvu, watu ambao wanaendelea kuwa imara, watu ambao wanaendelea kuongezeka. Ni kwa sababu gani? Wakati baada ya kuinuliwa kwa Farao asiyemjua Yusufu, yeye Farao alikuta wana wa Israeli wanaongezeka, na akaona jinsi walivyokuwa wakiongezeka, jinsi walivyokuwa wakistawi, jinsi ambavyo wao walikuwa watu wenye nguvu. Hawakudhoofika katika magumu, hawakudhoofika katika ukoloni na utumwa, hawakudhoofika licha ya kwamba walikuwa na kazi ngumu, licha ya kwamba walikuwa wakifanya kazi za shokoa, kazi za mashambani, kazi za kulisha mifugo na wanyama wa kifalme, licha ya kwamba walikuwa wakijenga patamu, nyumba zile za Kimidian, nyumba zile za Kimisri na Rameses, nyumba zile za Kimisri, Na wakati huo wakijenga piramidi, nyumba zenye ngome, nyumba ambazo wafalme walikuwa wanatakiwa kuishi, lakini hawakudhoofika, waliendelea kustawi, waliendelea kuongezeka, waliendelea kuzidi, waliendelea kuwa watu ambao wanaongezeka na kustawi. Jambo hili lilimshtua sana mfalme, lilimfanya mfalme aone kwamba kumbe hawa watu ni watu ambao watakuja kupindua nchi, ni watu ambao watakuja kuungana na maadui na kisha watakuja kutufanya au kutugeuka na kutoka katika nchi hii. Mungu aliwastawisha hata katika utumwa. Mungu aliwastawisha hata katika mabaya. Mungu aliwastawisha hata katika wakati mgumu, katika vipindi vya mateso na kilio, Mungu aliwastawisha. Kuna mambo muhimu ya kujifunza hapa. Tunapojifunza habari za kwamba Mungu anakustawisha katika magumu au katika vipindi vigumu, sasa kuna mambo ambayo lazima tuyaangalie ili ustawi katika wakati wako mgumu, ili ufikie mafanikio ambayo wewe unatazamia katika maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anazungumza nasi. Mungu uishi na kustawisha kwa neema yake mwenyewe. Jambo la kwanza ni kutambua kwamba Mungu uishi kutustawisha, kutufanya tustawi kwa neema yake mwenyewe. Hatustawi kwa kadiri ya uwezo na nguvu tulizonazo. Biblia mahali ambapo tumesoma haijasema kwamba Waisraeli walistawi kwa sababu ya uwezo au kwa sababu ya maarifa. Tukumbuke wao walikuwa ni watumwa, wao walikuwa wakitumikishwa kazi, wao walikuwa wakitegemea vyakula ambavyo pengine walikuwa wakiletewa, na wakati mwingine njaa ilipokuwa ikizidi hawakuwa wanapata vile vyakula. Sasa nini ambacho kingewastawisha? Nini ambacho kingewainua? Nini ambacho kingewafanya wawe na nguvu? Nini ambacho kingewafanya wawe na utisho? Kumbe ni neema ya Mungu, nguvu ya Mungu iliyoingia ndani yao. Licha ya kwamba yawezekana katika miili walichakaa, lakini ndani yao kulikuwepo na nguvu ya Mungu ambayo iliwafanya waonekane watu wenye nguvu, iliwafanya waonekane watu wanaostawi. Ni vigumu kuelewa sana. Unaweza ukawa unatoka katika mazingira ya raha, unaweza ukawa unatoka katika nyumba yenye chakula, lakini bila neema ya Mungu kuwa katika nyumba hiyo, watu wataona jinsi ulivyokonda, watu wataona jinsi ambavyo una huzuni. Ni kwa sababu hakuna neema, hakuna nguvu ya Mungu katika nyumba, hakuna nguvu ya Mungu katika malango unayotoka. Na siri kubwa iliyofanya Waisraeli wakastawi, Mungu yeye mwenyewe aliwastawisha kwa neema yake mwenyewe. Na tazama, neno la Mungu ustawisha maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Licha ya kwamba Waisraeli walikuwa ni waasi, licha ya kwamba Waisraeli walikuwa wametoka katika mikono ya Mungu, lakini ndani yao neno la Mungu lilikuwepo. Tukumbuke wao walikuwa ni watu wa agano na Mungu. Kwa hiyo mtu wa agano na Mungu hata akivunja agano lake kwa Mungu, si kwamba Mungu atamwacha. Mungu ataendelea kuwa ndani yake licha ya kwamba yeye ni mkaidi, lakini Mungu yeye aliyemchagua kuwa agano lake ataendelea kudumu katika maisha yake, ataendelea kumwonya, ataendelea kuzungumza naye na kumkumbuka. Hiyo utaona katika marejeo ya kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3, baada ya Adam na Hawa kuanguka dhambini, lakini Mungu hakuacha kuwatembelea, alirudi kuwatembelea, na hata wakati mwingine aliwaita akizungumza nao. Ndivyo ambavyo Mungu alifanya kwa wana wa Israeli, hata kama walikuwa utumwani, lakini Mungu aliendelea kuwa katikati yao na aliendelea kuwaangalia kutoka mbinguni. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 2 mstari ule wa 23, anasema nami nimewaona katika mateso yao magumu, nami nimeshuka. Ndiposa katika Kutoka mlango wa 3 anamtuma Musa kwenda kuzungumza na kwenda kuwaokoa wana wa Israeli katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu huleta kustawi maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kiroho. Unakumbuka katika maisha ya mateso, mfungwa yeyote ambaye amefungwa gerezani, wakati mwingine hata kula anapangiwa.
Hata wakati mwingine inafika muda wa kula, kwa sababu wako wengi, inafika wale walio nyuma wasio na nguvu, wadhaifu, wanaweza ikafika muda wa chakula wasipate vyakula, lakini ndani ile ya neno ambalo Mungu ameweka ndani yake anaweza akastawi. Nitakuja kuzungumza habari hizo mbele, maana yawezekana kwa sasa usitambue kwamba mtumishi wa Mungu ninazungumza nini. Tumaini la kiroho ustawisha mtu dhidi ya mateso ya kimwili. Tumaini la kiroho umstawisha mtu dhidi ya mateso au magumu ya kimwili. Unajua mtu aliye na tumaini, watu Waswahili wanasema maskini jeuri. Mtu anaweza akawa hana pesa, mtu anaweza akawa hana maisha mazuri, lakini yeye afurahii tu kuwa mtumwa, afurahii tu kuwa ananyanyasika, au afurahii tu kwamba watu wanamuona yeye ni oeai. Katikati ya watu wenye nguvu anataka na yeye aonekane ana nguvu. Katikati ya watu ambao wana heshima na yeye anatamani awe na heshima, licha ya kwamba anaweza akawa hana vile vitu ambavyo vinaweza vikamjengea heshima, lakini kwa sababu yeye anatumaini kwamba ipo kesho yangu, ipo kesho nitatoka, ipo kesho nitafanikiwa, na anafanya kazi na anafanya bidii. Waisraeli wakiwa ndani ya Misri walitazamia kesho yao, wakawa watu wenye tumaini la neno la Mungu kwamba sisi ni waagano, na wakaendelea kustawi licha ya kwamba mili yao ilikuwa ikichakaa, mili yao ilikuwa ikitumikishwa, lakini kwa sababu walikuwa na tumaini la kiroho, basi walistawi, maisha yao ya kimwili yakastawi. Ndio maana nasema tumaini la kiroho ustawisha maisha ya kimwili. Tumaini la kiroho ustawisha maisha ya kimwili. Tusome kidogo mstari wa 12. Lakini kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao wakachukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kadiri ya mateso ya mwili waliokuwa wakipitia wana wa Israeli, lakini ndani ya roho zao, ndani ya roho zao ilionekana wana nguvu ya neno la Mungu. Ndivyo ambavyo hata mateso ya kimwili hayakuweza kuwadhoofisha. Wao walipokuwa wakiteswa mwilini, basi walikuwa wakistawi kwa sababu roho yao ina neno la Mungu, roho yao ina nguvu ya Mungu, roho yao kumejawa na neema. Wana matumaini kwamba ipo siku Mungu atatufungua kutoka katika vifungu hivi. Unapopita katika nyakati ngumu, ni lazima uwe na tumaini kwamba ipo kesho yangu ambayo Bwana atakuja kunitoa, ipo kesho yangu itakayozaliwa maisha mapya ndani yangu. Ukikosa tumaini katika maisha, katika mapito, katika biashara, katika kazi unayofanya, basi unaweza ukaikimbia kazi, ukakimbia familia, kwa sababu wewe hauna matumaini ya kuangalia kesho utafikaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliishi kwa kula tu. Kuna watu wanaishi kwa kula tu makombo. Ukitembea katika baadhi ya miji, ukitembea mjini, ukitembea labda vijijini, utakuta kuna watoto ambao pengine walitelekezwa na wazazi wao mitaroni. Wao kila siku ni kuanga, kwenda tu kwenye madambo, kwenda tu kwenye mahali pa kutupa matakataka, lakini utakuta wanaishi. Kuna vichaa ambao wao hawalimi, hawapandi, hawana miji, lakini utaona katikati ya mateso yale wanaishi na wanastawi vizuri, na wakati mwingine hata ijapo magonjwa hayawapati kwa sababu ipo neema ya Mungu katikati ya magumu wanayopitia, ipo nguvu ya Mungu inayowafunika, ipo ulinzi wa Mungu inayowafunika. Yawezekana wakati mwingine hata malaria haiwapati, hata magonjwa ya vipindupindu haiwapati. Watu wengi katika jamii wanaweza wakapitia katika magonjwa, mihangaiko, tabu, wakalazwa mahospitalini, lakini utakuta yule anayekula makombo jalalani haumwi, haugui wala hateseki, kwa sababu Mungu anamstawisha, kwa sababu Mungu anamlinda katika magumu, kwa sababu Mungu anasimama naye katika kila hatua ngumu na vipindi vigumu anavyovipitia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tumaini la kiroho huleta utulivu wa kiakili.
Tumaini la kiroho huleta utulivu wa kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo ni la kisayansi kidogo, kwamba ukiwa na utulivu, ukiwa na tumaini la kiroho huleta utulivu wa kiakili. Wapo watu katika ndoa zao, wapo watu katika familia zao. Unaweza ukakuta mtu ana majumba mazuri, ana ndoa nzuri, lakini ndani ya ndoa yake hana utulivu. Yawezekana mmoja kati ya wanandoa labda kuna jambo linalotendeka nje, kuna jambo linalotendeka kinyume na mtu mwenzake kutambua. Sasa anapogundua kwamba shida yangu, mume wangu, mke wangu, labda ana mchepuko, anatoka nje ya ndoa, basi roho yake huwa katika mfadhaiko, na hapo ndipo inapokuja mwili kupukutika, anakonda kwa sababu mawazo yameingia katika nyumba hii, mawazo yameingia katika ndoa hii, na ndiposa kinachotokuja kutokea akili yake huathirika. Unaweza ukashangaa barabarani anaongea peke yake, anarusharusha mikono. Unaweza ikafika wakati hata akili yake isifanye kazi vizuri, kwa sababu hakuna utulivu wa kiroho, hakuna utulivu wa kiroho ndani yake, na hii inasababisha hata maisha yake ya kawaida, inasababisha anachanganyikiwa, inasababisha usingizi unakosekana. Anaweza ikafika majira ya usiku anatamani angekaa sentani, kwa sababu roho yake haina amani, kwa sababu roho yake haina tumaini, kwa sababu roho yake haina amani. Na ndivyo ambavyo hata Waisraeli ndani ya roho zao kulikuwepo na amani, amani ambayo Mungu aliweka ndani yao. Ndivyo walivyokuwa wakistawi hata katika magumu, maana roho ilikuwa imejaliwa. Mungu alikuwa anazungumza nao, Mungu alikuwa anawaita kisirisiri, Mungu alikuwa anasema nao kisirisiri. Ndipo walipokuwa wakistawi na kuongezeka, maana Mungu ndani yao kulikuwepo na nguvu ya Mungu, ndani yao kulikuwepo na nguvu ya Mungu ambayo Mungu aliwawezesha kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ili ustawi vizuri katika wakati mgumu, ni lazima uruhusu roho wako kuwa na tumaini kwa Mungu. Ili ustawi vizuri lazima uruhusu roho, maana uhai wa mtu hukaa katika roho, na roho wa Mungu ndiyo iliyobeba rekodi ya maisha yako, rekodi ya mwili. Roho ndicho kiungo ambacho kinabeba uhai wa Mungu, na uhai ndani yake kuna uzima. Sasa unapotaka kustawi maisha yako ya kimwili na maisha ya kiuchumi, lazima roho wako, roho iliyo ndani yako iwe na tumaini, iwe na amani. Roho yako ikichafuka, basi utapoteza utulivu, utapoteza amani, na ndiposa sasa utakuwa na matatizo ya afya ya kiakili. Wapo watu wengi ambao wameugua afya ya kiakili kwa sababu ndani ya roho yake hakuna tumaini. Labda ni mtumishi wa Mungu amekata tamaa, maana anaangalia mbele haoni pa kwenda, akiangalia nyuma haoni pa kwenda. Tazama, roho hayupo tu kimwili, lakini ndani ya roho yake hakuna kitu. Mungu azungumzi naye, Mungu aleti utulivu. Mungu ndani ya roho yake, roho yake inahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 37, watu wamepulizwa, watu wamekuwa nyama, nyama ikapata nyama nyenzake, watu wakajawa kuwa na mifupa, mifupa ikapata mifupa nyenzio, lakini pasipo kuwepo na nguvu ya Mungu, watu wale wasingeweza kusimama. Kwamba mtu hawezi akastawi pasipokuwa na nguvu ya Mungu au roho ya Mungu ndani yake. Hauwezi ukawa na amani pasipokuwa na amani ya Mungu ndani yako. Narudia kusema, mtu hawezi akastawi maisha yako ya kiroho pasipokuwa na roho wa Mungu. Wale watu ilikuwa ni vigumu kusimama kwa jeshi kubwa pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Ndiposa Mungu akamwambia nabii Ezekieli, hebu itabirie upepo. Upepo maana yake ni roho. Roho ikashuka kutoka mbinguni ikawaingia. Katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 2, ndipo walipoanza kunena. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu, huwezi ukastawi kiroho pasipo Roho Mtakatifu kuingia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndiyo maana Waisraeli walistawi kwa sababu waliongezeka, kwa sababu kulikuwepo na nguvu ya Mungu iliyokuwa ikiwasaidia kustawi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, watu wa Mungu. Ili ustawi lazima upitie katika magumu. Lazima upitie katika magumu. Ili Ustawi katika maisha yoyote yale, maisha ya kawaida ya kimwili, maisha ya kawaida ya kiuchumi, maisha ya kimaendeleo. Nilizungumza nikasema ni wachache sana ambao wanaweza wakafikia mafanikio bila kupitia magumu, lakini familia nyingi katika nchi za Kiafrika watu wamepitia magumu, na mwisho wa siku katika magumu na jitihada walizofanya walifikia ustawi wa kiuchumi, walifikia ustawi wa kifamilia. Wapo ambao walikuwa uwezo wa kuzaa, lakini baada ya maombi sana, baada ya kuombewa sana, walifikia kuwa na uzao. Mfano wake katika Biblia ni yule mwanamke Hana ambaye hakuwa na mtoto, lakini baada ya maombi ya muda mrefu Shilo, mwaka kwa mwaka akienda madhabahuni, hapo ndipo walipopata mtoto Samueli. Na nataka nikwambie, ukiwa katika hali ya ukitaka katika kustawi ni lazima upitie magumu, na magumu hayo unayopitia ndiyo yanayokupeleka katika mafanikio, unayokupeleka katika kustawi. Mafanikio huje katika mapambano makali. Mafanikio huje, rafiki yangu sikiliza vizuri, katika mapambano makali yenye ushindi. Katika kile kitabu cha Timotheo, tusome kidogo katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu kile cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, kuna maneno mazuri sana mahali hapa. Mstari ule wa 4, katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 7 na mstari ule wa 8, Biblia inasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mtumishi Paulo baada ya kwamba amepambana katika Injili, baada ya kwamba amehubiri Injili kote katika Asia, katika Galatia, katika nchi zote za Warumi na nchi nyingine za Ujerumani. Yeye anasema nimevipiga vita vilivyo sawa, mwendo nimeumaliza na imani ameikaza. Hakuna mtu anayeweza kafikia mafanikio au kustawi bila kupitia changamoto ngumu na vipindi vigumu mbalimbali za kimaisha. Ili ufikie katika wakati mzuri wa kufurahi na kucheka, ni lazima ukaze, upigane vita vizuri. Ni lazima wewe ujitahidi kukubaliana, kukabiliana na hali inayokuwepo, hali inayojitokeza. Kama ni njaa, basi kubali kulala njaa, lakini ukilima kwamba kesho basi nitafikia katika hali ya chakula. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo sawa sawa. Halafu mstari ule wa 8 akiutazamia taji ambayo Bwana amekwisha kuandaa ili mimi na wewe tufike mbinguni, ili siku moja tuvikwe taji ya uzima. Ni lazima tubaki katika tumaini, tudumu katika tumaini, tukaze mwendo katika tumaini ili kufikia taji ambayo Bwana ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.